Sadaka ya Injili tunaitoa baadaye. Kwa hiyo bahasha kanayo.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe usimame.
Tuombe Mungu. Mungu Baba wetu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu tuna maneno ya shukrani kwa siku ya leo, kwa sababu tumepata kibali machoni pako kusimama mbele yako. Tupo hapa katika kanisa lako la Mwananyamala kwa siku ya leo, kwa sababu umetupa neema, umetupa amani ya mioyo yetu, ndiyo umetupa amani ya miili yetu. Kwa sababu hii tuna maneno ya shukrani. Kwa wiki nzima tumetembea, tumefanya kazi kwa mikono na umeleta nafaka kwa kila mmoja. Huyu mama yupo hapa akiwa shukrani, na baba huyu na msichana mvulana wamekubali ya kwamba wamefanya kitu chema kwa ajili ya maisha yao, na wametoa sadaka hizi mbele yako kama shukrani kwa baraka umewatolea kutoka shughuli za kazi ya mikono yao, na umeokoa zaidi mioyo yao, maana sadaka zinatolewa kutoka mioyoni, na kwa jambo hili wamekubali na wapo hapa. Na sasa ninapaza sauti kama mjumbe kutoka kwako, kupaza sauti kwa sababu ya watu hawa. Ulituagiza kama viongozi wa kanisa kwamba tunabariki watu wako kwa maneno yetu, na kwa moyo tiki kwa mbingu, na wanapata baraka hizo. Na sasa ninasimama kuwabariki watu wao kwa kazi wanazotenda kwa ajili yako. Bariki kazi za mikono yao, bariki afya ya mioyo yao, bariki watoto wao, bariki nyumba zao, watokapo waingiapo waone mkono wako wa mbingu, uwafungulie madirisha ya mbingu, wale ambao hawajapata kitu chochote wapewe sehemu ya maisha yao. Asante kwa sababu nakubali kuwabariki, maana tunapoomba nasema mkiomba mwamini ya kwamba yale mnaomba mnayapata leo yatakuwa yenu. Ninawaombea baraka hii wapokee kama vile unavyoamuru. Asante kwa sababu utatenda kama tunavyoomba. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba, amen.
Amen. Karibu waimbaji, tushirikiane. Huu ni muda mzuri, yote kumwachia Yesu. Usahau fahari yako ulionayo, cheo chako, chochote ulichonacho, jitue magotini pa Bwana. Huu ni muda wa kumlingana yeye, ni muda wa kumwabudu Mungu aliye hai ili akutembelee siku ya leo. Haleluya! Sahau shida. Shida ni sehemu ya maisha yako, wala huwezi kuyakwepa. Ambaye hataki shida ni kufa. Ukifa shida zimeisha, yuko hai, kitumaini inaeneza.
Mwangu, karibie Bwana mchana wa leo ili akutane na hali ya moyo wako. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Imba ni wewe.
Yako. Na watasema tunaenda kupokea sasa kutoka kwako Bwana. Mungu wa rehema na neema, mioyo yetu hii Bwana tunaiandaa kwa ajili ya kupokea kutoka kwako. Baba, kwa tuhurumie sawasawa na vile ambavyo Mungu umetuandalia chakula cha leo Bwana. Kila mmoja wetu Bwana akapate kula na kunywa kutoka kwako Bwana. Mungu wa rehema na neema, Baba yetu na Mfalme wetu, tunasema asante kwa Bwana umekwisha kutuandaa, umekwisha kutuandaa tayari kupokea kutoka kwako. Baba, tunaweka mkono wako kwa mtumishi wako ambapo tumeandaa siku ya leo Bwana, akanene nasi Bwana, ukanene nasi pia leo Mfalme wa amani, ili Mungu wa rehema na neema kila mmoja wetu akapate kubarikiwa. Baba, tunasema asante kwa Bwana, utaenda kutawala katika nchi yetu, ni katika jina la Yesu aliye Mwokozi tunaomba tukushukuru, amen.
Salama. Salama.
Asante kwa uimbaji mzuri. Mungu awabariki. Naona tulichemka tukafurahi. Sasa tunakwenda kutulia kimya. Ukitulia kimya, alafu mnaanza kusafiri, mnaanza kufanya biashara. Wengine naona pale amechoka, naona kumbe nimechoka, anaanza kukabeba katoto kake, hata kama hakalii, anakwenda nje. Mungu atusaidie. Unachoka tunaamka kwa kumbe nilikuwa mbali, ngoja nikaliwaze nje. Unakabeba katoto unakwenda kukatesa tu, wakati katoto kanasikiliza maneno ya Mungu. Nafikiri hatusikii, tunasikiliza nato. Shauri yenu. Bwana asifiwe sana. Haya, tulia wewe, ngoja nimkaribishe huyu. Naona amejitayarisha. Karibu bwana. Mbona unanishangaa tena? Kama hukuandaa wako waliandaa. Kama hukujiandaa, yupo aliyejiandaa.
Amen. Bwana asifiwe. Naamini unayo furaha kuwemo nyumbani mwa Bwana mchana wa leo. Naomba ujisikie vizuri kuwemo nyumbani mwa Bwana. Naamini kabisa kwamba ni kusudi la Mungu kwamba wewe uwepo. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu ametupa tu nafasi hii na wala sisi hatukujua jambo lolote. Wako wengine walipolala wala hawakuweza kuamka, lakini wewe umelala na tayari umeamka ukiwa ni mzima. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo una kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa ni muujiza mkubwa ametenda. Bwana apewe sifa sana. Hivyo ndivyo Mungu anavyotupenda na ndivyo Mungu anavyotukusudia mambo mema na mazuri katika maisha yetu. Kadri Mungu anavyokupa uzima, anavyokupa afya njema, ujue ndivyo Mungu anakukusudia mambo mema. Bwana asifiwe sana. Ujumbe wetu unasema, jina lako limeandikwa mbinguni. Ujumbe wetu unasema, jina lako limeandikwa mbinguni. Inawezekana ni swali ambalo umekuwa ujiulizi mara kwa mara. Naamini umeokoka miaka mingi, uko kanisani, unafanya Kujiuliza kama jina lako limeandikwa mbinguni. Bwana asifiwe. Naomba usikilize vizuri, usikilize kwa makini, maana kuna kitu Mungu amekusudia kufanya katika maisha yako. Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka mstari wa 20. Tasoma hapo maneno ya Mungu. Injili ya Luka sura ya 10 mstari ule wa 17 mpaka mstari wa 20. Kumbuka jina lako limeandikwa mbinguni. Ninapoendelea, hebu jiulize swali hilo halafu upate jibu lake. Biblia inasema kwenye Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka mstari wa 20. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nalimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana asifiwe. Yesu aliwatuma wanafunzi wake. Walipoenda kule, Mungu akatenda miujiza mikubwa, wafanya mambo makubwa mno, wakauona utukufu wa Mungu. Waliporudi wamekaa na Yesu, wanatoa taarifa ya kazi ambayo wamefanya kule. Na hiyo ndiyo kawaida, unapotumwa na bosi wako, ukirudi lazima utoe taarifa. Bwana asifiwe sana. Wanafunzi wakaanza kutoa taarifa, na mioyoni mwao walijaa furaha kubwa, kwa sababu wameona miujiza na matendo makubwa ambayo Mungu amefanya. Bwana asifiwe sana. Wakamwambia, tumeona pepo wanavyotutii, tumeona miujiza mikubwa ikifanyika. Yesu akasema, nisikilizeni kidogo niwaambie. Bwana asifiwe sana. Ule mstari wa 20 naomba nisome tena. Anasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana apewe sifa sana. Na mimi kila mmoja jina lake limeandikwa hapa kanisani. Wachungaji wana kawaida kusajili washirika wanapofika, na ndio maana hata leo mchungaji amesema wageni wote wakae upande ule ili wazungumze naye. Inawezekana wengine wameambia hapa kanisani ili wapate kuandika majina yao. Hiyo ndiyo taratibu. Hata wakati Yesu anazaliwa kulikuwa kunaandikwa majina. Ndio maana Yusufu na Mariamu wakatoka mbali wakarudi kwao ili waandikwe majina yao. Kwa hiyo kuandika majina ni utaratibu wa hapa duniani, lakini kuna mahali umetokea. Bwana asifiwe sana. Yesu akawaambia, msifurahi kwa vile pepo na miujiza mikubwa imetendeka, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa. Yameandikwa wapi? Yameandikwa wapi? Yameandikwa wapi? Umewahi kujiuliza kama jina lako liko mbinguni? Ukajiuliza, ukafikiri na kwamba mimi ni Mkristo kweli, Kama jina lako limeandikwa mbinguni? Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Umewahi kujiuliza kama jina lako limeandikwa mbinguni? Kama wachungaji wangekuwa ndio watakaosimama mlangoni kwenye ile milango 12 ili watu waingie, wakawa ndio wanasoma majina, tusingekuwa na haja ya kujiuliza swali hilo, si ndio? Si ndio? Bwana asifiwe. Kama wachungaji wetu wangekuwa ndio wataondoka na vitabu vyao, halafu wakawa ndio wanasoma majina yetu kule mbinguni, tusingekuwa na sababu yoyote ya kufikiri swali hili. Bwana tusaidie sana. Tuko pamoja? Jina lako limeandikwa mbinguni. Bwana apewe sifa. Jina lako limeandikwa mbinguni. Jina lako limeandikwa mbinguni. Mtu anapookoka, anapoongoza sala ya toba, huwa anasikia wanaambia, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, sio? Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Huwa anasikia wanasema wachungaji wanapoongoza watu sala ya toba na wainjilisti, sio? Bwana apewe sifa sana. Kumbe majina yanaandikwa huko, yanaandikwa, na sisi tunayo kazi ya kujiuliza. Mimi ninayo kazi ya kujiuliza ya kwamba jina langu limeandikwa mbinguni, pamoja na uchungaji, pamoja na uinjilisti, pamoja na vitu vingine, lakini ninayo sababu ya kujiuliza, haya yote ninayofanya, jina langu limeandikwa? Kuna umuhimu sana kuandika jina. Ngoja nikwambie, siku moja mwalimu anayefundisha watoto wangu alinipigia simu, na watoto wawili walikuwa wanasoma shule ya msingi wakati huo. Akaniambia, Jackson, watoto wako wawili nimewaandikisha, kuna shirika linakuja kutoa vitu, ninaomba uje nao wapewe na wao vitu. Nikasema asante. Nikachukua wale watoto wangu wawili nikaenda nao. Nikakuta pale kuna watoto wengine wengi. Wale watoto wakapanga foleni, wakaanza kusoma majina. Hawatoi vile vitu mpaka wasome majina. Wakaanza kusoma. Soma jina, kusoma jina. Yule mtoto wangu mwingine mkuu wake, jina lake likasoma. Akaenda akapokea zawadi yake. Bwana apewe sifa sana. Yule mtoto mdogo wa pili, kumbe jina lake halimo kwenye kitabu. Bwana apewe sifa sana. Wale wengine wakapokea zawadi, tukasubiri pale, tukasubiri pale, tukasubiri pale. Tukaona muda unaenda. Nikaenda kwa yule kiongozi nikamuuliza, mbona hili jina la mtoto mwingine bado sijalisikia? Akafungua kwenye kile kitabu chake, akawa akaangalia. Akaniambia, Jackson, jina lake halimo. Huyu jina lake halimo. Bwana asifiwe sana. Unadhani nini kilichotokea? Yule mtoto aliposikia jina lake halimo, alianza kulia pale pale. Lakini kule kulia kulimsaidia kitu? Bwana apewe sifa sana. Yule mtoto alilia, akanishikashika, baba, baba, baba na mimi, baba na mimi. Nikamwambia, mwanangu, mimi sina uwezo kukupa hiyo zawadi. Wameniambia jina lako halimo. Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Inafurahisha, inahuzunisha? Kwa sababu mimi nilipigiwa simu, lakini sio mimi niliyeandika majina. Si ndio? Naomba unielewe vizuri. Ninaamini uko hapa kwa sababu unataka kuingia.
Mbinguni. Kama kuna mtu yuko hapa ana agenda tofauti na hiyo, ana bahati mbaya. Na ndio maana leo sasa uweke vizuri mambo yako. Yule mtoto akalia, akalia, macho yakawa mekundu. Kwa usalama nikasema turudi nyumbani. Kabeba zile zawadi za kakake, tukaondoka tukarudi wapi? Karudi nyumbani, jina lake halimo. Bwana apewe sifa sana. Tunapomtumikia Mungu vizuri kwa uaminifu, majina yetu yanaendelea kudumu mbinguni. Tunapomtumikia Mungu vizuri kwa uaminifu, kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote, kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote, majina yetu yanadumu mbinguni. Yanadumu. Inawezekana unacheza tu na kazi za Mungu, hakuna umeokoka, unacheza tu na mambo ya Mungu. Kinataka nikwambie, yako majina kule yanaandikwa, na yanaandikwa kwa watu waliofanya vizuri. Kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ile ya 4 na ule mstari wa 3. Waefeso sura 4 na ule mstari wa 3. Kitabu cha Waefeso sura 4 na ule mstari wa 3. Biblia inasema, Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe.
Amen.
So nenda Wafilipi 4, so Waefeso na Wafilipi 4 mstari ule wa 3. Wafilipi 4 ule mstari wa 3. Wafilipi 4 ule mstari wa 3. Tusome mstari wa 3. Mstari mmoja tu. Anasema, naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania Injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika nini? Yamo katika nini? Majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Wanawake ni jeshi kubwa. Wamama mpo? Wamama ni nini? Ni jeshi kubwa. Ni jeshi kubwa, lakini kama kuna kitu wanafanya. Bwana asifiwe sana. Anasema wasaidie wanawake hao. Kwa nini anasema wasaidie? Anasema kwa sababu hawa wanawake walishindania Injili pamoja nami. Huyu ni Paulo anaeleza hawa wanawake ni wa muhimu sana. Hebu wasaidie, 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 kwa sababu hawa wameshindania Injili, na kwa sababu wameishindania Injili, majina yao yako wapi? Yako wapi? Majina yao yamo kwenye kitabu cha uzima, yamo kwa sababu wanawake hawa walisimama wakaishindania Injili. Wamama wana vitu vingi ambavyo wanashindania. Wengine wanashindania kuvaa, kadhalika kadhalika. Hayo ni mazuri, lakini zuri kuliko yote, ufanyeje? Ushindanie Injili ya Kristo. Ushindanie Injili ya Kristo. Na unaposhindania Injili ya Kristo, jina lako linaandikwa mbinguni. Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe. Unataka jina lako liandikwe mbinguni, ndiyo umeokoka, ndiyo ni Mshirika wa kanisa hili, lakini umesimamaje kwenye injili ya Kristo? Unafanya namna gani? Unatumia nguvu zako namna gani? Unatumia fedha zako namna gani kwa ajili ya injili ya Kristo? Wanawake walifanya vizuri sana. Kisha unakuta wakati wa Yesu wanawake ndio walikuwa kwenye msafara wa Yesu. Kweli si kweli? Eh? Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe. Wachungaji wanajivunia kuwa na wamama makanisani wanaoshindania injili na wakiwa wanasukumwa na wanaume, si ndio? Wanaume, si ndio? Wanaume mpo? Bwana asifiwe sana. Unajua hakuna mwanamume bila mwanamke na hakuna mwanamke bila mwanaume. Sawa eh? Sawa? Sawa? Hakuna mwanamume bila mwanamke, hakuna mwanamke bila mwanaume. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kushindania injili, hiyo ndiyo kazi ambayo Yesu ametupa. Tunaweza tukafanya vitu vingine, tukajenga majumba, tukanunua magari, tukanunua nguo na vitu vingine, lakini maisha yako yasisahau kushindania injili. Shindania injili. Hiyo iwe ni kipaumbele kwako. Unaposikia habari ya injili, moyo wako wake, moyo wako uchemke, ujisikie vizuri kwa ajili ya injili. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Jina lako limeandikwa mbinguni, usisahau wewe, jiulize. Jiulize kama limeandikwa. Jiulize kama limeandikwa. Bwana asifiwe sana. Watu wanapenda kuona miujiza, kuona vitu vikubwa. Hata leo unakuta watu wanazunguka, wanasikia njoni huku, yeye njoni, kuna nini? Wanapenda kuona nini? Miujiza. Lakini sio mara nyingi unajiuliza, jina langu limeandikwa mbinguni? Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3, tusome Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Ufunuo sura ya 3 mstari ule wa 5 mpaka wa 6, Yesu anasema atalikiri jina lako kule mbinguni mbele za Mungu wetu. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Biblia inasema yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yesu anasema yeye ashindaye. Anasema yeye ashindaye. Yeye ashindaye. Ukiona mtu ameshinda, amefanya kazi, hajafanya kazi, amefanya kwa bidii, kwa ulegevu, amefanya kwa uzembe uzembe, halafu anashinda, sio? Hapana. Anasema yeye ashindaye. Ndugu zangu, tuko kwenye mapambano. Ndio maana kama unaenda kizembe kizembe, kama unafanya mambo ya Mungu kizembe kizembe, usifikiri eti, usidhani eti jina lako litakaa kule, usisudie usahau. Na mimi naona watu wanavyocheza na mambo ya Mungu, watu wanavyocheza na mambo ya Mungu, watu wanavyopuuza mambo ya Mungu, watu wanafanya mambo ya Mungu kwa uzembe uzembe. Mambo ya Mungu yamefanyika kama ni ziada tu, kitu cha ziada tu, naweza nikafanya kama nikipata nafasi. Bwana tusaidie sana. Yesu anasema maneno haya, anasema maneno haya.
Bwana asifiwe sana. Anasema yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe. Anasema wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Kumbe kuna kufutwa. Kumbuka kitu kinachofutwa kilifanyaje? Kilikuwa kimefanyaje? Kilikuwa kimefanyaje? Kilikuwa kimeandikwa. Kilikuwa kimeandikwa, na kwa kuwa kimeandikwa na kikaonekana si sahihi, kinafutwa. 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 Na ndio maana ujiulize, inawezekana kabisa uko hapa lakini jina lako limeshafutwa kwa sababu ya uzembe wako, uvivu wako, kutokujali mambo ya Mungu ambako kunako, ikafutwa tu jina lako. Ikafutwa. Sasa uzembe. Hata leo nimeona wazembe, nimewaona, nitawasema baadaye. Nikafutwa, maana wanafanya uzembe. Fanya uzembe. Anasema wale watakaoshinda, wale watakaopambana sawa sawa, watakaosimama vizuri kwenye nafasi zao. Tunafanya kazi ya Mungu bila kujihurumia, kama tunakufa kesho. Kama unafanya kwa mbwembwe, hii namna hii, kama unacheza tala, unakupa pole sana. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Anasema nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Majina atakapokuwa yanasoma, Yesu ndiye atakayeidhinisha kama hilo jina ni sawa kabisa. Huyo namfahamu, nafahamu alivyonitumikia, nafahamu alivyofanya kazi yangu kwa bidii, nafahamu alivyolia machozi usiku na mchana kwa ajili ya kazi yangu. Yesu atakiri maisha yako ulioishi hapa duniani mbele za Baba mbinguni. Sio mchungaji wako, sio askofu wetu. Yesu. Yesu. Jamani, ujiulize vizuri ya kwamba jina langu limeandikwa mbinguni, limeandikwa mbinguni jina langu. Hilo si jambo la kufanyia mzaha hata kidogo, hata kidogo. Sio jambo la kufanyia mzaha hata kidogo, hata kidogo. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe. Yako madhara makubwa kama jina lako halikuonekana mbinguni. Yako madhara makubwa, yako madhara makubwa kama jina lako halikuonekana mbinguni. Nimekuonyesha tu jinsi kijana wangu alivyolia mpaka macho yakawa mekundu, macho yakawa mekundu. Yako madhara makubwa. Kitabu cha Ufunuo sura 20. Ufunuo sura 20, yako madhara makubwa kama jina lako halitaonekana mbinguni. Yako madhara makubwa. Ndio maana ujiulize, na leo upate majibu. Na wewe usifanye mzaha, na wewe usifanye mazoea. Ufunuo wa Yohana sura 20 mstari wa 11 mpaka ule wa 15. Yako madhara makubwa kama jina lako halikuandikwa mbinguni. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aliyeketi juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, Na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hiyo ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Mstari wa 15. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto. Vitabu vikafunguliwa. Wako watu wamejidanganya. Hata juzi nilikuwa naangalia televisheni, nikaona kwenye nchi moja mtu mmoja amekufa, wamechoma moto, alafu wanasema wanatupa kule baharini ili wamkomeshe Mungu. Sio wanamkomesha Mungu, eh? Wanatupa maji mtoni, Mungu atamtoa wapi? Nasema mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, bahari zikawatoa watu waliokuwemo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kulingana na yale yaliyoandikwa kwenye vile vitabu. Kumbe maisha yangu ninapotembea hapa duniani, napofanya mambo yangu, kumbe yanaandikwa. Sawa jamani, eh? Yanafanyaje? Hakuna kinachopotea, yanaandikwa. Kuna vitabu tumeona, kuna kitabu kingine, kuna kitabu kingine kinaitwa kitabu cha uzima. Sawa? Kitabu cha nini? Kitabu cha uzima. Na Biblia imesema ya kwamba iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa kwenye kile kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Sikiliza, anasema mtu yeyote, mtu yeyote kama ataonekana hakuandikwa kwenye kile kitabu cha uzima. Bwana apewe sifa sana. Haimaanishi umesoma sana, naenda Ulaya mara nyingi, kufanya mambo makubwa, dunia nzima inakusifu, watu wanakutukuza, na wakati mwingine usipokuwepo kanisani wanasema oh, leo fulani hayupo, leo fulani hayupo, sisi tutafanyaje? Nasema hayupo, lakini Biblia inasema iwapo mtu yeyote ataonekana hakuandikwa kwenye kile kitabu cha uzima, pamoja na sifa ulizo nazo, pamoja na umaarufu ulio nao, pamoja na maisha ulio nayo, lakini kama jina lako halitaonekana kwenye kitabu cha uzima, basi ujue hakuna rufaa. Si ndio wapendwa? Hakuna nini? Hakuna rufaa. Hakuna rufaa. Hakuna rufaa. Mtu yeyote, mtu yeyote, mtu yeyote. Wako watu maarufu sana duniani, maarufu sana. Hata hapa wako maarufu, wapo, si ndio? Wapo, si ndio? Nataka uhakikishe ya kwamba jina lako limo kwenye kitabu cha uzima, limo kwenye kitabu cha uzima, limo kabisa. Hakikisha kuwa limo, hakikisha kuwa limo, vinginevyo umaarufu wako, Kiingereza chako, Kifaransa, Kijerumani hakitakusaidia chochote. Mimi nimeona mahakamani tu, watu wanafika mahakamani Kiingereza kinaisha. Ndio alikuwa ni msomi mzuri, unaona katika mahakamani anafanya Kiingereza kinapotea, kinayeyuka, kinarudi Kiingereza huko.
Unaona yuko hivi, yuko namna hii, lakini amesoma na Biblia nazo. Anasema mtu yeyote ambaye jina lake halitaonekana kwenye kitabu cha uzima alitupwa katika ziwa la moto. Kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo najua umefanya mambo mengi mazuri sana kabisa kabisa, umefanya mambo mazuri, mambo mazuri, na wakati mwingine wanakusifu, umefanya mambo mazuri sana, na wakati mwingine mwanadamu kimsifia anasema mimi ndio mwenyewe, hiyo ni kawaida. Bwana asifiwe sana, Bwana apewe sifa. Lakini usisahau kujiuliza ya kwamba jina langu limeandikwa mbinguni au limeshafutwa, kwa sababu kujisifu sana kuna shida pia, sio? Mkumbuka mtu mmoja tulikuwa kwenye changizo moja akatoa 600,000 kanisani. Sasa mchungaji akaongoza Roho Mtakatifu akanyamaza kusema kwamba fulani ametoa 600,000 kwenye changizo letu. Nataka mchungaji aseme kwa mbwembwe na watu wasikie kwamba fulani, oh, hebu simama, mpigieni makofi ya vigelegele. Napiga makofi. Alafu ametoa 600,000. Akaona mchungaji amenyamaza. Alipotoka nje akasema, mimi sitatoa tena. Mimi sitatoa tena. Unaona, nimetoa halafu mchungaji hajasema. Nimetoa 600,000. Kile mchungaji hajasema. Bwana tusaidie sana. Ni kweli ametoa 600,000 na mchungaji hajasema. Mchungaji amefanya dhambi eh? Si hajamsifia. Wewe mchungaji kusikia sikia unalionaje? Eh? Sema kweli. Moyoni unajisikia? Unajisikia Bwana asifiwe. Usisahau, pamoja na 600,000 hiyo, pamoja na milioni 10 hiyo, usisahau jina langu limeandikwa mbinguni. Usisahau. Bwana apewe sifa sana. Biblia inasema iwapo mtu yeyote hataonekana jina lake kwenye kitabu cha uzima, alitupwa, linaitwa ziwa la moto. Ziwa la moto linaitwa ziwa la moto, sio ziwa la maji, sio kuogelea. Linaitwa ziwa la moto. Ziwa la moto. Unajua maziwa yanakuwa na kina kirefu sana, na wakati mwingine ziwa kinacheka kinaanzia kama hapa hapa tu, ukitupa tu hakuna kurudi tena, hakuna kurudi kwenye ziwa la moto, kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo kujiuliza na kupata uhakika kwamba jina lako limeandikwa mbinguni ni jambo la msingi sana, ni jambo la muhimu sana, jambo la muhimu sana, jambo la muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Jambo la muhimu sana. Ukisoma kitabu Injili ya Mathayo sura ya 7, Yesu alizungumza maneno. Alizungumza maneno. Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 21, Yesu alizungumza maneno ya muhimu sana, ya muhimu sana pale. Madhara ya kutokuandikwa mbinguni. Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 21 nitasoma mpaka 23. Biblia inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 22, sikiza. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, Hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Nasikia maneno haya, umefanya kazi ya Mungu, fanya kazi vizuri, fanya kazi vizuri. Leo kuna mambo makubwa yanafanyika, makubwa yanafanyika, lakini usisahau jina langu limeandikwa mbinguni. Yesu anasema siku ile majina yatasoma, yatasoma majina, halafu utakuta jina lako halipo. Anasema mbona nilifanya miujiza mikubwa, fanya miujiza mikubwa, fanya maajabu makubwa. Kila siku nakwambia, ondoka, sikujui wewe mtenda maovu, ondoka, jina lako halimo, halimo, halimo. Hebu fikiri maumivu hayo, hebu fikiri msiba huo. Na ndio tumemaliza, yaani hakuna nafasi nyingine kwamba utafanya marekebisho, kwamba utafanya matengenezo, hakuna nafasi nyingine. Leo unafanya mzaha, unafanya mchezo kwa mambo ya Mungu, unafanya unavyotaka mwenyewe, fanya mzaha, mambo ya ajabu sana. Jina lako limeandikwa mbinguni. Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kitu gani kinachofanya Mungu afute jina la mtu yeyote? Yeyote. Bwana apewe sifa sana. Kitu gani? Injili ya kitabu cha Kutoka sura ile ya 32. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 32 mstari wa 31 mpaka ule wa 33. Kitu gani kinachofanya Mungu afute jina la mtu yeyote kwenye kitabu cha mbinguni? Kitu gani? Tuone hapo. Kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 31 mpaka 33. Biblia inasema, walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichokiandika. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Anasema mtu yeyote aliyenitenda dhambi, mtu yeyote aliyenitenda dhambi, huyo ndiye nitakayemfuta kwenye kitabu changu cha uzima. Sasa hapa shida inakuja, ingawa kwa haraka unaweza kusema kama mimi najua dhambi, kila unaweza kukuta hata dhambi hujui. Mimi najua dhambi, mimi najua dhambi kabisa. Kila unaweza kukuta hata dhambi kumbe hujui. Bwana apewe sifa sana. Anasema hebu tuone dhambi kwa ufupi tu. Dhambi ni nini? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 17. Halafu nikwambie kitu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 17. Halafu nikwambie kitu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 17. Dhambi. Anasema Mungu, mtu yeyote aliyefanya dhambi ndiye nitakayemfuta. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 5 mstari wa 17. Anasema kila lisilo haki ni nini? Ni nini? Kila lisilo haki ni nini? Ni dhambi. Ni dhambi. Kila lisilo haki ni dhambi. Ni dhambi. Kila lisilo haki ni dhambi. Bwana apewe sifa sana. Hivi kuchelewa kanisani ni haki yangu?
Kuchelewa kanisani ni haki? Ni haki yangu? Washirika wa Mwananyamala, kuchelewa ibada ni haki yangu? Ni haki yangu? Maana mimi nimechoka sana, nimefanya kazi sana, nimechoka. Kwa hiyo nina haki ya kwenda ibadani, nimechelewa, wala sina shida yoyote. Bwana tusaidie. Mtu mmoja akiwa katika maono, asubuhi tulikuwa tunajifunza somo la maono. Wewe umechelewa, mwalimu amefundisha maono. Mtu mmoja akiwa katika roho akaona maono, simama pale mlangoni na kitabu mkononi. Unaona mbinguni kuna vitabu, sio? Ana kitabu mkononi. Malaika yule kazi yake anaandika. Anaandika wale waliowahi kuingia ibadani. Anaandika majina, anaandika majina, anaandika watu wanaingia, anaandika, wanaingia, anaandika, wanaingia, anaandika. Ulipofika muda wa kuanza ibada, malaika akatoa kitabu chake afanyaje? Bwana apewe sifa. Umeandikwa au hujaandikwa? Umeandikwa? Wewe umekuja saa 4 hapa? Umekuja saa 4? Na tena hukuwa na sababu muhimu ya kuchelewa. Wala hukuwa nayo, umechelewa tu. Mwingine akikaa kwenye kioo anajigeuza namna hii. Anajigeuza hivi. Anajigeuza hivi. Lakini saa inafanyaje? Saa inafanyaje? Wewe unajigeuza tu chumbani. Siku hizi vyumba vina vioo viwili, kikubwa kikubwa kiko hapa, ile kikubwa kiko huku, sio? Kwa hiyo kugeuka hivi unajiona kule. Kugeuka hivi sawa? Unajigeuza. Alafu unakuja kanisani namna hii. Si ndio? Ni haki yako kuja ibadani umechelewa? Au muda wa ibada unapopangwa, Mungu anautambua ama ni wa mchungaji tu? Wangapi wanasema Mungu anatambua? Kabisa. Kwamba Mungu anatambua. Jana mimi niliuliza, ibada inaanza saa ngapi mchungaji? Niliuliza kwa mchungaji Philip. Akaniambia saa 3. Saa 3 tunaanza saa 4. Nikasema sawa. Kabla saa 3 nilikuwa nimeshafika hapa. Sio kuchelewa ibada. Si mpo mliochelewa ibada? Tena wengine ni vijana tu. Naweza nikasema wazee wao wamechoka, wanaweza wakalala angalau. Lakini wengine vijana tu. Umeona ni haki yako kuja ibadani, umechelewa. Unafikiri Yesu anakubaliana na wewe? Yaani kwa tabia hiyo, kwa tabia hiyo ya kuja ibadani umechelewa. Maana nimefika hapa kanisani kulikuwa wachache sana, wachache. Saa 3. Saa 3. Saa 3. Ona unavyocheza na habari za ufalme wa mbinguni. Kama mchungaji angekuwa alitangaza Ijumaa ya kwamba kutakuwa na watu watagawa 50,000 50,000 tu, ungechelewa? Mbona hamsemi? Mnajifanya mmeokoka sana, mpende hela. Ungechelewa eh? Ungechelewa eh? Kwa hiyo hela ni bora kuliko kwenda mbinguni. Unamaanisha fedha ni bora kuliko kwenda mbinguni? Bwana tusaidie sana. Bwana asifiwe wapendwa. Acha kucheza na mambo ya Mungu. Yape mambo ya Mungu heshima. Yatambue mambo ya Mungu. Kama tumesema ibada inaanza saa 3, mbingu zimesaini, zimekubali kwamba ibada yetu inaanza saa 3 asubuhi. Kwani usije saa 3? Kwani usije kanisani saa 3? Unaweza kuniambia ninakaa mbali sana. Hiyo sio kazi yangu. Utakiwa kwenye ibada. Bwana asifiwe. Yupo. Kila Lisilo haki ni dhambi. Kila lisilo haki ni dhambi. Na Mungu anasema mtu yeyote aliyefanya dhambi ndiye nitakaye mfuta katika kitabu changu. Mtu yeyote aliyefanya dhambi, aliyefanya dhambi, huyo nitamfuta kwenye kitabu changu. Dhambi. Ni kweli wewe sio mzinzi, wala hunywi pombe, wala hutukani watu, lakini hayo ambayo umefikiri ni madogo, umefikiri ni madogo, usishangae ukakuta yamefuta jina lako mbinguni. Hayo ambayo unaona ni madogo, wewe unafikiri, unasema Mungu hajali. Hivi kwani Mungu hajali wachelewaji kanisani? Eh? Yaani tukichelewa kanisani Mungu hajali? Mungu anaona ni kawaida. Mbona unisalimia? Mbona wewe unazungumza? Mungu hajali? Eh? Anajali Mungu. Kwa hiyo tuache tu kwenye kitabu cha uzima mchelewaji. Bwana tusaidie sana. Hiyo tabia acha. Acha mzaha kwa mambo ya Mungu. Hebu onyesha kama unajitambua. Onyesha kama unamtambua Mungu. Unamjua Mungu. Unajua Mungu anataka ufanye nini. Acha kukaa nyumbani mwa Mungu unafanya mambo ya mzaha mzaha, mambo ya mchezo mchezo. Acha. Acha tabia hiyo. Acha kabisa. Acha tabia hiyo. Acha. Kila lisilo haki ni dhambi. Ni dhambi. Bwana tusaidie sana. Yako madhara makubwa ni kutupwa katika ziwa la moto. Kama jina lako halitaonekana, yule malaika anaandika majina pale kila siku ya ibada. Inawezekana kule mbinguni unaonekana hujaabudu hata siku moja, maana kila siku unakuja umechelewa. Unanielewa vizuri? Inawezekana mbinguni kwenye kitabu cha mahudhurio ya ibada, tangu umeabudu hapa, jina lako halimo, kwa sababu wewe unashuhudia ni mchelewaji wa ibada kila siku. Kila siku. Na unachelewa makusudi tu, wala huna sababu ya msingi. Huna. Ona jinsi usivyopenda kufundishwa neno la Mungu. Asubuhi si mafundisho saa 3, sio? Ona usivyopenda, usivyotaka kufundishwa neno la Mungu. Na bahati mbaya zaidi, Jumatano huji na Ijumaa huji na Jumapili unachelewa mafundisho. Unaenda mbinguni wewe? Unaenda mbinguni? Tunaingia kwa mchezo mchezo tu. Bwana tusaidie sana. Ni vizuri ukatengeneza haya mambo ambayo umechukulia ni madogo, umechukulia ni ya kawaida, yanaweza yakasababisha kama usipoyaacha, kama usipobadilika, ukaacha hiyo tabia, inawezekana ikafuta jina lako kitabu cha uzima. Kwa unadhani unaenda mbinguni, kumbe wewe unabaki na Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, amen. Naweza kusema si kila mtu asemaye Bwana Bwana atakayeingia. Mwingine usipompa Bwana sifiwe anakasirika, ila niliona mimi sapoka. Sijali sana. Bwana saidie sana. Sijali sana. Usijali, lakini tafuta. Tafuta kama jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Usisahau. Usisahau. Unapofanya mambo yako, Watu wengine wanaficha dhambi, wanaficha dhambi. Kusoma Mithali 28 mstari wa 13 nasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Wanaficha. Nilikuwa na kijana mmoja kanisani alikuwa anavuta sigara mtaani. Ananiambia mchungaji, yule kijana anavuta sigara. Nikimuuliza nasema mimi kwa kweli kama watu wananiogopea kabisa. Mimi yani hivi naweza nikavuta sigara kwa watu wanaona, mimi naweza nikavuta sigara. Nikamwambia sawa. Bwana apewe sifa sana. Siku moja kama saa 2 usiku nikawa natembea mtaani. Natembea na bahati nzuri nilikuwa natembea na pikipiki. Kwa hiyo mimi nampiga tochi hivi, jamaa anagonga sigara, amepiga hivi. Sasa tunakutana namna hii. Yeye hajui kama ni mimi sasa. Kwa hiyo mimi nasimama pale namsalimia. Nilipozimisha pikipiki akaona mimi akatupa chini ya sigara. Kasalimiana, Bwana asifiwe, amina. Habari kama nzuri bwana. Ulikuwa unafanya nini? Akaniambia, hapana mchungaji, hapana mchungaji, yuko anafanya nini? Nikamwambia, acha kukanyaga, kwani simeona? Nimeona. Nimeona siku nyingi navuta sigara na kuuliza kukataa. Na leo utakataa. Hapana mchungaji, ninavuta. Sasa unajisumbua nini? Unajisumbua nini? Unaficha dhambi. Unaficha dhambi. Unaficha dhambi. Biblia imesema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kufanikiwa huku sio kuwa na magari, sio kuwa na majumba, sio kuwa na pesa. Kufanikiwa kwenda wapi? Kwenda wapi? Maana watu nikisema kufanikiwa wanakimbia huko kwenye magorofa, kwenye magari. Si ndio? Mimi sisemi hayo. Sifa zangu. Kufanikiwa kuingia mbinguni. Maana mchungaji wako haoni kabisa, hakuoni. Hakuoni kabisa, wala hajui chochote. Hata wazee hawajui, hata mashemasi hawajui kabisa. Lakini yuko anayejua. Yuko anayeona, yuko anayeona njia zako, hata kama ungeenda kuzimu sana. Kumbuka Yona alipokuwa ndani ya tumbo la samaki kule chini kabisa, Mungu alimuona, kumuona, alimuona. Mungu anakuona. Ni vizuri leo utafute jina lako liandikwe mbinguni. Inawezekana liliandikwa halafu likafutwa. Tafuta liandikwe upya, liandikwe upya. Tumalizie Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza. Tafuta jina lako liandikwe upya. Nafasi bado ipo kabisa, bado ipo. Tafuta jina lako liandikwe mbinguni. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Tafuta jina lako liandikwe mbinguni. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 4. Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umefanyaje? Nawe umefanyaje? Una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Mstari wa pili, uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako ya kuwa yametimilika mbele za Mungu wako. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Mstari wa nne tutamalizia wewe mwenyewe. Anasema una jina la kuwa hai, lakini unapotazama mbinguni umekufa, umekufa kabisa. Ndio maana hata unapochelewa kanisani wala hujali, unaona ni kawaida. Unapofanya yale mengine ambayo unajua mwenyewe unako, hata kanisani wanakutambua vizuri, wewe ni mtu maarufu sana, maana unafanya mambo mengi makubwa na mazuri, lakini mbingu zinapokutazama zinaona umekufa. Umekufa. Umebaki na jina tu. Umekufa, umebaki na jina tu. Anasema kumbuka. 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 Nenda kwenye chumba chako cha ndani. Anza kukumbuka. Anza kukumbuka. Hebu rudisha fahamu zako, anza kukumbuka. Piga picha ya maisha unayoishi. Hata leo asubuhi ulipokuja ulikuwa wapi? Umefanya nini kwanza? Hebu piga picha. Una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Naomba tuseme. Unanijua vyema Bwana, unanijua vyema Bwana, unanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako? Unanijua vyema Bwana, unanijua Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako? Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, unanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako? Wanijua maisha yangu, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako? Tabia zangu unazijua, mwenendo wangu unajua, unanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako? Bwana, haleluya. Ukiwa umekaa kimya mbele za Bwana, inawezekana kabisa Bwana amesema na wewe kupitia maneno haya, na unahitaji msaada wa Mungu, unahitaji msaada wa Mungu kabisa, na Mungu anataka kuona unakuwa mkweli, anataka aone unakuwa mkweli. Unahitaji msaada wa Mungu mchana wa leo. Tafadhali njoo, watumishi wa Mungu waombe pamoja na wewe. Njoo kabisa. Kuna kitu ambacho Mungu amesema na wewe, amesema na wewe na umeona unahitaji kwa Bwana. Bwana anasema njoo, njoo kwake. Inawezekana kabisa jina lako limekwisha kufutwa mbinguni. Acha kujifariji, acha kujitia moyo, kwa sababu anakuja upesi, anakuja upesi. Yule asiyefichwa, anayeona kila jambo, atabainisha mambo yako na wala hutakataa, hutaweza kuyakana, kwa sababu anayaona, anayajua. Tafadhali chukua hatua. Hii ni nafasi yako muhimu sana, usipoteze tafadhali, usipoteze tafadhali. Ni nafasi ya muhimu kwako. Ora bokasi kila bokasi. Mungu ni wa upendo, Mungu ni wa upendo. Tafadhali nyamaza kimya, nyamaza kimya. Mungu ni wa upendo, Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa huruma kabisa. Kama jina lako limefutwa, litaandikwa mara moja. Unapokuwa mkweli mbele za Mungu, unaposema kweli, Mungu, nimekuja mbele zako, nimeleta mambo yangu, nimejitambua, nataka jina langu liandikwe tena kwenye kitabu cha uzima. Tafadhali, tukiwa tumekaa kimya mbele za Bwana, kama yuko mtu amebaki, tafadhali uje. Hii ni nafasi ya pekee kabisa, ni nafasi.
Ya pekee ambayo Mungu ameitoa kwa ajili yako. Maana unapoondoka hapa huwezi kujua baadaye nini kitatokea. Chukua hatua, chukua uamuzi sahihi wa kutengeneza maisha yako. Asante, asante Yesu. Karibu mchungaji. Rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, nimegundua sikufanya vizuri, nimegundua sikuenda sawasawa, hata yako mengine nisiyoyajua. Baba, nisamehe sasa, nisamehe tangu sasa, sirudii tena, sirudii tena ule mzaha, ule uvivu, kule kutokujali, sirudii tena. Asante Yesu kwa kunisamehe, asante Yesu kwa kuandika tena jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Amen.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa uweza wako. Asante kwa ajili ya kundi hili. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa umesema na watu hawa. Asante kwa msamaha Mungu ambao unatenda kwa ajili ya watu hawa. Baba, naomba ukawasamehe. Asante Bwana, naomba ukaoshe kwa damu yako ya thamani. Baba, ukawalinde na ila mbalimbali za Ibilisi. Wewe mwema, katika jina la Yesu Kristo tumekataa kila hila za Ibilisi. Onekana Mungu ukitenda makuu kwa ajili ya watu hawa. Baba, ukawabariki. Asante kwa msamaha ambao umetenda kwa ajili yao. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Wale ambao ni wagonjwa wanaweza kubaki hapa, wengine ambao walimaliza shauri yao waweke waondoke. Wale ambao kama mwenye yako hangaike, naomba waje tuombe pamoja, na unapokuja unaamini kwamba Mungu yeye anatenda. Shika unapoumwa, kama ni mambo mengine ya moyoni mwako yanakusumbua, shika kwenye moyo wako.
Basi tutaenda kuomba na tuweke mikono yetu juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru tena e Bwana, tazama kwa ajili ya ndugu hawa ambao wako na shida katika miili yao e Bwana, katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo tunakemea e Bwana kila roho za udhaifu, tunakemea e Bwana kila shida kwa jina la Yesu Kristo e Bwana, zikaachie e Bwana katika maisha yao, zikaachie e Bwana ili nuru yako na uwezo wako e Bwana kaangaza ndani yao, wakakuona wewe Yesu Kristo ukiwaponya, ukiwafungiwa katika jina la Yesu Kristo, ili neema uwezo wako e Bwana tazama ikashuke juu yao, kutana na shida zao e Bwana, kutana na hali za mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Tunaamuru kila mamlaka zote za giza zikaondoke, kila pepo kuzimu zikaondoke, kila pepo kuzimu zikaondoke, kila hali ya moyo wao kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia nguvu na uwezo ndani yao e Bwana Yesu Kristo, wasaidie katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Nimkaribishe mhubiri aliyehubiri leo,